Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Nikutoe huku, nikulete huku kwa ndugu yako Harmonize.
Nani?
Harmonize.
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 Kuna namna kama Konde Gang imeharibika hivi.
Aliyeharibu ni nani?
Naweza nikasema ni yeye mwenyewe kaitikisa fulani hivi.
Kwa kitu gani ameitikisa?
Tunaona watu ambao walikuwa wako chini ya Konde Gang kama wamechomoka chomoka asilimia kubwa sana.
Ulitaka wafie pale?
Hapana.
Sasa kila watu wakatafuta maisha yao.
Kivipi?
Konde yani Harmonize alichokifanya ni kumtoa, kuwatoa vijana na kuwapusha wasogee sehemu fulani waende.
Kivipi yani?
Siki hivyo hivyo kama vile yeye alivyokuwa kule photocopy katoka kajisimamia, sasa hivi Konde Gang akajitoa, Rayvanny alivyokuwa kule photocopy katoka kaendelea, Mbosso alivyokuwa kule katoka. Sasa unataka hao ndio wafie kwa Harmonize?
Hapana.
Acha watu wafanye maisha yao bwana, msiombe watu mabaya.
Ah?
Harmonize kwani nikuulize kitu? I see Watanzania bwana.
Mbona Watanzania tumefanya nini sasa Watanzania?
Sasa unaposema kwamba Konde Gang imeharibika, sio kwamba tena ameharibu kivipi?
Kwa maana ya kuona asilimia kubwa ya watu ambao tuliwategemea waendelee kuwepo kama hawapo. Tukiangalia mwanzoni kabisa alichomoka.
Ulipokuwa ukitegemea waendelee, wewe ulikuwa unapeleka nini pale? Au unategemea waendelee tu alafu umekaa umetulia?
Sisi tunapushi mziki huku barabarani.
Unapush vipi?
Tukisikiliza ngoma zao mbili tatu kuna vitu vinaingia kwao, maokoto fulani hivi.
Basi ndio hivyo.
Kupitia mirabaha ya serikali yetu.
Mtu anaweza kuwa hana adabu, msanii akakosa adabu, huwezi kumlazimisha afie pale wakati hana adabu, lazima aondoke.
Okay.
Umeona? Lazima aondoke. Kwa hiyo sasa yule baadhi ya watu ambao unajua wasanii wanajisahau. Hajui kama Harmonize ni mwanamuziki.
Oh yeah.
Umenifahamu? Harmonize ni mwanamuziki. Sasa msanii akienda pale anataka Harmonize asimamie kazi zake tu, hata yeye mwenyewe ajisahau. Umeona? Sasa Harmonize mwanamuziki mkubwa. Sasa yeye unataka Harmonize akitoa ngoma leo hapa itapigwa dunia nzima kuliko yule anayemsimamia.
Okay.
Sasa yule anayemsimamia anataka akitoa ngoma naye ipigwe kama ya Harmonize dunia nzima.
Toa ngoma naye ipigwe dunia
Wewe utamfikia Harmonize kwa lipi? Alafu isipopigwa hivyo unaona kama jamaa anakubania.
na yeye ndo Okay.
Kila mtu ana nyota yake bwana.
Okay.
Kila mtu anakula kutokana na uwezo urefu wa kamba yake.
Urefu wa kamba yake. Sawa sawa.
Kwa hiyo Harmonize hana makosa, na Harmonize hawezi kumlazimisha mtu kwamba baki baki mradi kwa kuogopa maneno ya watu tu watasema eti Konde Gang imekufa. Yaani kwa sababu ya kuogopa maneno ya watu wasije wakasema kwamba eti Konde Gang imekufa, ang'ang'anie kukaa na mtu asiyekuwa na adabu, amfukuze mbali. Tena Harmonize amewafukuza kwa heshima sana kwa Mungu. Ingelikuwa mimi wangefurahi.
Kivipi? Sasa sijui wao ulikuwa unawasimamia wasanii lakini hatujasikia msanii kukusema wewe vibaya. Kwa nini unasema ungekuwa wewe ungefurahi? Maana na wewe ulikuwa ukiwafukuza kama ambavyo
Sasa sikiliza. Mimi sikuwa mwanamuziki. Sikuwa mwanamuziki.
Ila ulikuwa ukisimamia watu.
Nilikuwa nikisimamia muziki.
Ndio.
Nilikuwa manager wa muziki.
Ndio. Na umepata kusimamia wasanii wengi.
Kwa hiyo na muziki mimi nilikuwa nikiupenda. Umenifahamu? Alafu ndio mimi nimesoma dini na hekima na busara. Najua huyu hajatulia na kaa nao na nini, umeona, najua namna kutengeneza mazingira. Wapo wengi wameshanikosea baadhi ya wasanii, lakini
Hadi Diamond. Aha,
hadi nani
lakini
umetaja jina moja hapo mpaka nimesisimka mwili yani.
kivipi?
Nikisikiaga huwa nasisimka mwili, naona kama sini umetaja kitu gani yani. Yaani kama vile mtu yani
Kama katajwa ibilisi ama
a'udhu billahi minash shaitani rajim.
mbona sikuelewi?
Umenitoa kwenye mudi bwana. Hilo jina umelitaja umenitoa kwenye mudi kabisa kwa Mungu.
Kivipi yani? Kivipi?
Kihivyo hivyo.
Sasa si moja kati ya wasanii ambao walikuwa ukifanya nao kazi hata sio
Nakwambia kweli wallahi. Umemtaja mtu ambaye yani umenitoa kwenye mudi kabisa, hata sijui hapa naongea nini.
tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na Harmonize na wewe kipindi ambacho ulikuwa unasimamia kazi zako.
Umemtaja Harmonize, nguvu zimerudi. Kwa hiyo ndio hivyo tu kama tulivyozungumza.
Kipindi ambacho wewe ulikuwa ukiwasimamia?
Nilikuwa najua namna kudili nao hapo walionikosea na nawasamehe, lakini unajua Watanzania na sio Watanzania tu, nchi kama nchi, kikitokea kitu mimi kati yangu mimi na wewe, alafu na Tanzania wakawa wanafahamu mimi na wewe tuna jambo fulani. Kwa hiyo ukijitokeza ukasema kitu, watu wataamini tu, hata kama wapo watakaoamini, wapo wasioamini. Na wengi wao ambao wanapublish jambo hili huwa wanakaa huko vijijini huko, Hawajui kinachoendelea nini huko mjini, hawajui nini kinachofanyika huko mjini. Wao ni kucomment tu na kutukana na kusema kweli amezoea huyo, amezoea, hajui ni nini.
Tabia yake huyo.
Ndio tabia yake na hajui pale ile video imefanya nini. Yaani kuna watu wengine hawafungui video, yeye anafungua comment. Akiona comment nyingi ni za matusi na yeye anaenda anatukana. Hajui anayetukanwa ni nani, amezungumza nini.
Ni nani au amefanya nini?
Ndio hivyo.
Sawa sawa. Pengine labda kwenye swala la kumdai Ibra milioni 100, wengi sana walikuwa wanajiuliza why amdai milioni 100, alafu ukiangalia kwenye mkataba kumbe kulikuwa kuna vitu bado havijakaa sawa.
Nikuulize swali.
Yep.
Uliwahi kumsikia Harmonize akasema kwamba amemwambia Ibra atafute milioni 100?
Alisema ni mkataba ndo amesema hivyo.
Sasa alisema ni mkataba ndio anasema hivyo.
Yes, ni mkataba ambao yeye yani mkataba ndo ulikuwa unataka hivyo.
Kwamba akahitaja milioni 100. Unajua maana kusema?
Kaa chini, angalia mkataba unasemaje, alafu baada ya mkataba unachokisema ujue unafanya nini na viongozi, kwa maana yeye hahusiki.
Sasa ndio alisema kaa chini uangalie mkataba unavyosema. Na mkataba ulivyosema ndio hivyo hivyo wakafanya.
Na aliyeandika mkataba na aliyoandaa na yeye alikuwepo.
Nani?
Yeye kiongozi wa Konde Gang.
Aliyekuwepo wapi?
Wakati wanaandaa mkataba. Harmonize ni lazima awepo kwa maana yeye si ndio kiongozi wa Konde Gang.
I see. Kwa hiyo siku ile wakati wanatia mkataba.
Mimi sijakuwepo. Ila kama kiongozi huwezi kuandaliwa kitu afu ukaja ukawa hujakipitia.
Sasa kama ukuwepo, kwa nini unaongea kitu ambacho hukijui?
Subiri kwanza, subiri kwanza Ustazi Juma. Unataka kuniambia mkataba unaoandaliwa ndani ya Konde Gang ukiletwa ina maana Harmonize hapitii chochote na wala hapitii, hasomi wala hajui nini kilichoandikwa ndani ya mkataba. Mizali wewe muhusika umeandika kama mwanasheria wa kampuni, tunakuachia mwanasheria wa kampuni.
Wewe sasa hivi tuliongea mambo ya Doto Magari, ukaniambia Doto Magari hajui kusoma wala kuandika.
Ndio.
Ukaniambia ana mtu pale, ana mtu fulani, mimi mwenyewe shahidi, kuna mtu pale.
Nilishamuona na ndio anayemhesabia hela.
Na ndiye ndo anaandika mkataba wa magari.
Hapana, hapo sasa kwenye mkataba wa magari sijakuwepo wakati wanauza.
Kama magari kwa mfano ameuza gari, kwa ina maana kwenye mkataba kitaandikwa kitu ambacho Doto Magari atasomewa tu arizike.
Sijakuwepo wakati wanauza. Sasa si atasomewa asikie.
Basi ndio hivyo hivyo, hata kwa Harmonize atasomewa asikie.
Kuna namna fulani hivi kama unamtetea tetea na kumfinyia hivi, yani
Tetea na kumfinyia.
ili asionekane kama kuna kosa kalifanya hapo.
Kwamba namtetea tetea na kumfinyia.
Unamfinyia hivi kwenye mikono hivi na kumfichia, yani asionekane kama.
Unajua maana kumfinya? Usibabaike.
Okay.
Unajua maana kumfinyia?
Kama unamfinyia yani asionekane kama amefanya kosa.
Subiri. Kumfinyia maana yake ni nini?
Kumfinyia kama kwa mikono hivi unamzibia ili asionekane.
Unamzibia. Yaani unaweza kumziba mtu kwa mikono asionekane, kwa mikono tu.
Ili mradi asionekane kama amefanya kosa.
Wewe nikikuziba hivi uonekane.
Sasa sio kwa mimi. Sio kwa mimi. Yani kwenye hichi ambacho kwenye hichi
Kwa hiyo unamuona Harmonize ni kidude kidogo kidogo ambacho ukikiweka
kwa mujibu wa maana yako, sio kwa mujibu wa maana yangu mimi.
wewe si umesema namfinyia.
Ndio wewe unataka umaanishe hivyo.
Sasa mimi sijakwambia namfinyia, wewe ndio umesema namfinyia.
Kwa maana subiri kwanza nani Ustaz Juma. Ustaz Juma, tuwe wazi kwenye hili. Kumdai milioni 100 kulikuwa kuna kosa ama ni sahihi kutokana na mkataba ulikuwa unataka hivi?
Kuna ubaya gani kumdai milioni 100?
Okay.
Na kuna ubaya gani na mtu kama msanii amekuwa mkubwa vile sasa hivi anatangatanga sasa hivi huko Kenya kwenye masaluni, anaimba imba sasa hivi show kwenye masaluni. Nimemkuta sehemu anaimba kwenye saluni.
Saluni?
Saluni. Sasa nikuulize kwa nini asiimbe kwenye saluni na ndio amejishusha mwenyewe? Nimekuta kwenye saluni anaimba huko, anatembea huko Kilimani huko, sio kuna Jack Black Jack Black nini ile klabu ya zamani, lakini sasa hivi imekufa.
Kenya.
Kuna malaya wengi, yani pale ni malaya tu.
Mimi sizijui hizo mambo.
Ndio kaenda kufanya show pale. Sasa amepotea kwa sababu huwezi kusema umeenda kusimamia na Mkenya.
Lakini amefungua kampuni yake inaitwa Oya Gang na iko huko.
Bwana, kampuni kufungua ni mchezo. Kufungua kampuni ni mchezo, sikutamka tu, hata wewe mwenyewe unaweza kufungua. Wewe una kampuni hapo ulipo?
Kampuni yani hapana, mimi sina.
Hauna TV wewe?
Hapana, si.
Hauna TV yako?
Hapana.
Hauna kampuni wewe?
Hapana.
Wewe dada muongo wewe.
Sasa ni kampuni yangu imetokea wapi?
Wewe uliwahi kuniambia bwana Ustazi mimi nafungua kampuni. Ipo siku nitakwambia.
Sasa
Uje kuniambia wewe?
Sasa wewe unataka umwage mchele kwenye kuku wengi.
Kwa hiyo ina maana ni jambo la siri kwamba umefungua kampuni lakini ni siri nisiongee mbele za watu.
Ndio wewe unataka ufanye hivyo.
Maana umeona hiyo kampuni pia na wewe mwenyewe una kampuni. Sasa Ibra kwa nini asiseme na kampuni? Alafu kampuni ile Oya Gang, Oya Gang. Tena hiyo kampuni Oya.
Oya, oya, oya we.
Unajua maana kampuni wewe? Hata Harmonize ipo siku anaweza akasema kampuni hiyo. Si ndio mnachukulia simple tu kampuni.
Okay.
Harmonize ana kikohozi chake, lakini hicho kikohozi chake hakukitumia kuwa iwe ni jina la kampuni.
Okay.
Eti ni jina la kampuni. Au unaenda wapi? Naenda.
Akaitumia Konde Gang.
Akaitumia kwamba sasa hii ndio jina la kampuni.
Okay.
Hamu kufanya hivyo. Ila akatumia Konde Gang. Konde, yani kitu kinachosomeka Konde Gang.
Na huyu katumia Oya Gang.
Sasa oya oya kampuni hiyo.
Kama kampuni ya mikopo. Kama kampuni ya mikopo Oya.
Mungu wewe.
Natamani pia tulizungumzie hili. Harmonize aliachia ngoma alafu alianza na audhu billahi minashaitani rajim. Mashehe wengi sana walikuwa wakimzungumzia.
Mashehe wengi walikuwa wakizungumza.
Yes, ameshaonywa sana, kama kuna laana hivi imemkuta ndio maana hivyo vitu vinatokea na nini. Natamani wewe pia uelezee kwa upande wako kutokana na hili. Kidogo tu tufafanulie. Tukiwa tunaendelea kama
Mashehe walizungumza wakasema ni analaana, si ndio?
kuna namna fulani hivi ameshaonywa mara nyingi lakini hawezi kutusikia.
Hayo mashehe wanasema maneno hayo kama kuna namna fulani ameshaonywa hawezi kusikia.
Ameonywa mara nyingi. Mimi mwenyewe nilipata nafasi ya kufanya interview na shehe mmoja nikaongea naye akasema inabidi aombe msamaha sio na nini.
Mashehe wanatamka hivyo. Wewe ukamfuata shehe ukafanya interview. Hebu nijibu maswali yangu basi kwanza.
Hii sasa mimi nakuoja au ndo unanioja Ustaz Juma?
Mbona kuleta magabu Bushoke hapa, wewe ndio diva, mimi ndio Bushoke, atuendelee.
Mimi nimekupa zile tips ambazo nilizishika.
Diva usilete ujinga hapa.
Achana na swala la Diva na Bushoke.
Nitakuzimia mic Diva. Pamoja kwamba
Ehe, niambie hii kwanza, audhu billahi minashaitani rajim ilikuwa ina shida yoyote kwenye nyimbo yake?
kuna nakupa kisa.
Naam.
Kuna mtoto mmoja alikuwa yuko bafuni, alikuwa yuko chooni, yani bafuni, tuseme bafuni. Akawa anaimba twala albadru alaina min thaniyati alwada wajaba shukru alaina min. Babake akaenda kumchapa, akamchapa sana. Akamchapa mtoto analia. Mamake anamuuliza, mbona umemchapa mtoto, umemchapia nini? Nimemkuta asoma Qurani kwenye bafuni huyu. Mama akasema Qurani tena? Alikuwa asoma Qurani bafuni. Akamwambia hiyo sio Qurani, hizo ni nyimbo tu hizo, hadha nashid. Akasema ha! Kumbe hizi ni nyimbo tu. Basi mimi na mwaka wa 10 mimi naisoma kwenye swala hii.
Allahu Akbar. Ana mwaka wa 10 anaisoma.
Anaisoma kwenye swala hii twala albadru alaina. Kumbe iko Allahu akbar. Twala albadru. Yaani kuna watu
Akiwa hajui kwamba hiyo ni nashid tu ya kawaida.
Sasa ndio hivyo, ndio hao hao pia waliosema kwamba audhu billahi minash shaitani rajim. Kwanza lazima ijue audhu billahi minash shaitani rajim ni nini, ni Qur'ani ama si Qur'ani? Kwa sababu ukisema billahi ni kwa Mwenyezi Mungu, jina la Allah, au tuseme kwa Kiswahili kusema Mwenyezi Mungu.
Ni Qur'an ama si Qur'an?
Mwenyezi Mungu si nitamko wakati wote kwamba ni Mungu. Popote, hata Mkristo, Muislamu, asiye Muislamu anatamka tu Mungu, si ndio? Sasa nasema Mungu. Sasa ukisema a'udhu billahi minash shaitani rajim, mimi namuombea Mwenyezi Mungu kwamba hiyo iwe ni dua njema kwa Harmonize kumtoa katika mabaya, kwa sababu anajihifadhi na Mwenyezi Mungu kutokana na shaitani aliyelaaniwa.
Naam.
Umenifahamu?
Lakini
Sasa hawa mashekhe waliosema kwamba
huwezi kuiweka audhu billahi minash shaitani rajim kwenye nyimbo.
aliyesema kwani nyimbo ni nini? Au mashekhe hao waliosema kwani nyimbo ni nini? Mbona kuna nyimbo za Kiarabu chungu nzima wanaimba paka na hao hawasikizaji nyimbo za Kiarabu. Kuna yule aliimba hivi
Kuna mmoja aliimba assalam alaikum.
habibi ya nur al-aini ya sakin khayali ashike bagali sinini wanatifike fi bali wallahi aini kallah, hiyo wallahi aini kallah, si jina la Mwenyezi Mungu hilo? Hawa wanamlani Harmonize kwa sababu kwenye a'udhu billahi kuna hilo neno billahi, jina la Mwenyezi Mungu. Lakini kwenye nashidi za Kiarabu, na huyu ni Muislamu tena, mimi sema asema wallahi aini kallah ala sahara, wallahi aini kallah ala sahara maak bidasuli, akaenda kuimba kama tunawir hayati habibi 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 ya nurul ain. Ana nasifia macho yule mwanamke, wallahi aini kallah, wallahi macho yako, macho yako, anamsifia mwanamke macho. Na hii nyimbo tunasikia inapigwa kwenye mabaa, kwenye maklabu, kwenye manini, si ndio? Sasa make hiyo wallahi aini kallah sio Qurani.
Naam.
Sio Qur'ani, ni maneno ya Kiarabu amechanganya na jina la Mwenyezi Mungu peke yake.
Sasa
Umeona? Kwa hiyo hao wanaomsema yani Harmonize amekosea hawajui kusema kweli. Hawajui. Wao wanatakiwa wafanye iwe ni dua, kwamba ile dua ijirudi kwa Harmonize, imuongoze katika mambo mema, imtoe katika kwa shetani. Make Harmonize amesema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Mbona kusema bismillahir rahmanir rahim? Laiti siku Harmonize akisema bismillahir rahmanir rahim au alhamdulillah kwenye nyimbo, hapo ndo tutaongea. Hata mimi nitaongea.
utamsema sana.
Wallahi nitasema, hata nitamchukia maisha yangu yote.
Okay.
Kwamba kumbe sasa unaichezea Qur'ani.
Sawa sawa. Kwa maana hii a'udhu billahi si kama ameichezea Qur'an.
Sio kama hiyo sio, kwani hiyo ni wewe umesoma madrasa?
Hapana, mimi sijasoma.
Nijibu, wewe ni mtoto wa Kiislamu Mzanzibar, wewe na Zuchu sawa sawa umetoka Zanzibar.
Sijasoma.
Wewe na Zuchu umetoka Zanzibar, umesoma
Kutoka Zanzibar sio shida, ila sijasoma.
mama, basi mtihani huu.
Tuishie hapo kwenye kusoma na kutokusoma. Kwa maana si hakukosea.
Basi nikuulize tu swali.
Naam.
Wewe una swali? Una swali? Eh? Unasoma Suratul Fatiha? Unajua Suratul Fatiha? Sasa a'udhu billahi mina, kwa kuwa umesema hujasoma, acha mimi nikueleweshe basi.
Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rajim si Qur'ani.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Si Qur'ani.
Si Qur'an. Kivipi?
A'udhu billahi minash shaitani rajim si Qur'ani.
Kivipi? Nifafanulie hapo.
Kwa sababu unasema hukusoma, hata nikiongea na wewe hutonielewa.
Nataka ufafanuzi kidogo ili nipate kuelewa.
Sasa
A'udhu billahi minash shaitani.
anayetaka ufafanuzi ni mtu ambaye anajua kusoma.
Sijui sisi ambao hatujasoma ndio tunapaswa kupewa elimu zaidi. Naam.
Katika msahafu chukua ukurasa wa kwanza mpaka mwisho, hautakuta a'udhu billahi minash shaitani rajim katika Qur'ani.
Na ndio maana unasema a'udhu billahi minash shaitani rajim si Qur'an.
Yes. Na sio kwamba hata wanachuoni wamezungumzia ni Qur'ani si Qur'ani.
Sawa sawa.
Ila kuna ambayo inataka kufanana na a'udhu billahi ambayo iko ndani ya Qur'ani, ile ndio Qur'ani, lakini si hii.
Ambayo tunaitamka a'udhu billahi minash shaitani.
Hii sio Qur'ani. Umeona? Sasa Harmonize hajasoma Qur'ani pale. Kwa hiyo tunapo amemlaani shetani katika nyimbo zake.
Ila tu amemlaani shetani. Sawa sawa.
Yawezekana pia labda shetani ndo anamfanya aimbe, ndo anamfanya awe vile. Kwa hiyo Mungu anamlaani shetani ajihifadhi na mambo mabaya, basi namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ila a'udhu billahi minash shaitani rajim ambayo Harmonize amesema iwe ni dua kwake muongoze, lakini si kumlani Harmonize na kumsema vibaya Harmonize. Au mashehe ndio ukisega mashehe ubwabwa, mashehe ubwabwa ndio hao.
Sawa sawa. Kwa maana hawa mashehe tunawaita mashehe ubaba. Sawa.
Ushehe si kuvaa kanzu na kofia ukasema wewe ndio ni shehe.
Okay.
Ushehe ni kujua hukumu za kisheria. Kama hivyo mtu anakuja kama hivyo umeniuliza kusoma a'udhu billahi minash shaitani rajim, je, niiweke katika mahala gani? Sio nakurupuka tu nalaani kwenye mitandao unasema huyo amelaanika, analaana. Analaana vipi wakati anajihifadhi na sheitani aliyelaanika?
Kwa maana yeye hana laana.
Kuna mahala gani pa kwenda kuombea hiyo a'udhu billahi minash shaitani rajim ili mtu hiyo, kuna mahala maalum pametengwa kwamba huyo akaombea a'udhu billahi minash shaitani rajim, nenda kaiombee msikitini au kaiombee barabarani, usiombee kwenye muziki. Ana yule aliyesema habibi ya nurul aini yule, wallah aini kallah, sikuna wallah Allah, ametaja jina la Mwenyezi Mungu pale. Ikiwa tatizo ni kutaja jina la Mwenyezi Mungu, mbona hawamsemi tena? Nyumba za Kiislamu hapa za Waarabu wale wenyewe wanaoswali ndio wanazipiga katika majumba yao, wallahi aini kallah, na wanacheza kabisa.
Na wanapiga na wanacheza kabisa. Sawa sawa.
Mashehe bwana, mnatuangusha bwana.
Sawa sawa. Neno moja kwa mashabiki zako Ustaz Juma, tunawaambiaje tukiwa tunaelekea kumaliza?
Mashabiki zangu, nampenda sana ubinti.
Allahu akbar, la ilaha illa.
Nampenda sana, lakini leo nimemfumania naongea na simu, anaongea na muhindi mmoja anayefagia barabara huko Dubai, anamwambia okay, take care baby. Nimeumia sana.
Allahu akbar, la ilaha.
Mashabiki zangu, nimeumia sana kwa msemo kweli, kaniumiza.
Allahu akbar.
Nakapenda akasema, lakini nimekafuma kanaongea na muhindi. Unajua wahindi wa kule walio huko Dubai, huko Oman, wanaofagia mabarabara ndio wanaosumbua sana huko Afrika. Wakishapata ule muda wa kupumzika, wanaingia Facebook wasumbua mabinti zetu. Sasa aliposema take care baby, nikajua muhindi huyo. Muhindi huyo.
Mtazamaji wa Mbengo TV, tulikuwa na Ustazi Juma na tumezungumza na umepata nafasi ya kusikia kile ambacho Pengine ulikuwa unatamani ya kukisikia kwenye sikio lako, na umesikia ndugu zetu bwana wamekosa, na pengine sababu kubwa ya kukosa nafasi ya uongozi ni kutokana na Mwijaku kugaragara chini na suti.
Kuidhalilisha ile suti ya kibunge.
Sasa hiyo ndo sababu,
Mwijaku kaidhalilisha suti ya kibunge, hivyo ndio imepelekea watu wakakatwa majina.
na ndio maana imepelekea watu kukosa. Sawa sawa,
Kwa sababu watu watavaa nini wakienda bungeni sasa?
na suti kagalagala nayo.
Na suti kisha garagaria tayari.
Mimi naitwa Leina, hii ni Mbengo TV, niseme tu asante kwa muda wako.